WemaSepetu ameamua kumwomba msamaha Mange Kimambi, na hii ni baada ya kukosana mwaka jana. Unafahamu Mange ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa mstari wa mbele ama walikuwa mstari wa mbele sana katika kumtetea WemaSepetu, kwanza kama rafiki yake, lakini pia alikuwa anampenda sana, au sio? So mara nyingi Wema akishambuliwa, basi Mange alikuwa anakuja kumkingia kifua na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna kipindi kikaja kutokea hapo katikati mwaka jana kurudi nyuma huko, wakakorofishana na kukawa hakuna tena ule ushikaji kama ilivyokuwa zamani. Sasa jana wakati Mange anaingilia issue ya Wema na Zari, aliandika kabisa kwenye ile post yake, kama ulisikia kile nilichokusomea, akisema kwamba angetamani sana kumsaidia WemaSepetu kwenye huu ugomvi, kwa maana ya kuununua, au sio? Lakini kwa kuwa waligombana, basi akaona haina haja zaidi tu ya kuandika kile ambacho alikiandika jana. Ukielewa yeye na Zari ni watu ambao wamekuwa katika hiyo bifu ya muda mrefu sana. Sasa leo Wema ameweka picha kwenye Instagram yake na kuandika, "My Eid was great, how was yours? Nina ombi moja tu, nisaidieni kumwomba dada wangu Mange Kimambi msamaha jamani. Yaliyopita si ndwele maidada, tugange yajayo. Mimi sio kwamba na kuangusha, tatizo ni moja tu, kuchamba siwezi mdogo wako. Ndo maana nakaa tu kimya, but ananioneaga sana miaka yote. Ifike mahala I stop. You will always be my dada forever, na nakupenda sana. Maoni staki, maana majeshi najua yatatumwa, ila tu salamu zifike kwa dada wangu please." Sasa hapa Wema anachokifanya ni kuomba msamaha kwa Mange Kimambi, kwa sababu kama anavyosema yeye hawezi kuchambana, sijui kubishana huko mitandaoni. Mange ndo anafahamika ni kubwa la maadui kwenye hayo maswala. Kwa hiyo hapa Wema ni kama anaomba msamaha kwa Mange Kimambi asamehewe, and then Mange aingie front kumtetea kwa Zari, kwa maana ya kwamba au chukue huu ugomvi wa Wema na Zari, kwa sababu yeye Wema hawezi haya maswala ya kuchambana mitandaoni. Na ndio maana hapa chini anasema kwamba mara zote huwa yeye anamwanzaga, yani siku zote Zari huwa anamchokoza WemaSepetu, lakini Wema huwa anakaa kimya tu, kwa sababu hayo maswala pengine ya kubishana na vitu vingine kama hivyo hawezi. Na hata hapa kwenye hii post amefunga comments akisema kwamba sitaki, maana majeshi najua yatatumwa, ila tu salamu zimfikie kwa dada wangu, au sio? Sasa kama kilikupita kile ambacho Mange alikiandika jana kwenye post yake, alieleza kabisa kwenye maelezo yake marefu sana, na akaweka wazi kabisa kwamba isingekuwa amegombana na WemaSepetu basi angeweza kumtetea. Sasa mbali na kuwa alisema kuwa ugomvi wake na Wema umefanya asiingilie sana, lakini bado ukitembelea kwenye page ya Instagram Mange amekuwa akiendelea kumwandama ama kumchana Zari. Tangu jana anaweka post mfululizo kuhusiana na namna ambavyo Zari alivyo, akimuita kwamba the commander in da, alafu anaweka zile picha ambazo Zari alipiga wakati yuko hapa Dar es Salaam akiwa amenenepa na vitu vingine. Kama unavyoelewa tena, Mange siku zote amekuwa anasema kwamba Zari anajiedit sana. Sasa kuna moja ya video ambayo Mange Kimambi ameiweka kwenye page yake ya Instagram inayoonyesha Diamond akiwa anakumbatiana na Wema, na hii ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond tayari yupo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka, baada ya video hii ndo yale maua meusi yakaja, Zari akaposti wameachana na Diamond na vitu kama hivyo, na baada ya hapo kuna ile interview ambayo aliifanya BBC. Sasa Mange ameweka video hii na kuandika, hii ni video ambayo ilifanya mtu akaenda kumwaga chozi BBC Swahili. I say ndo maana mpaka Manunu huwa anampandisha pressure. Yaani akikumbuka hii video basi ndo anamchukia hadi mbwa wa Wema. Hashtag Urithi Lady, hashtag Ashaboko. Ashaboko imekuwa kama ni hashtag ambayo anamuita sasa hivi Zari kutokana na muonekano wake. Kuna post nyingine aliweka alafu akaandika Michael Jackson njoo, staki kama utaki nenda. Hashtag Ashaboko, hashtag Urithi Lady. Anamuita Urithi Lady kwa sababu kwa kile ambacho amekiongea jana kuwa Zari anaringia mali za Ivan. Comments zimekuwa ni nyingi hapa kiukweli. Kuna huyu anaitwa Gloria amemwandikia, alisemaga mambo za kukumbatiana na maex na vitu za kudhalilishana chineke, akaweka emoji za kucheka. Mange akamwambia, mbona na yeye sasa hivi anakumbatiana na ex, haoni anamdhalilisha yule mandingo wake? Anayesubiria Ramadhani iishe wakati ex anakumbatiwa kama kawa. Sawa. Mwingine amemwandikia, ila walipendezana sana. Mange akamjibu, kwa hii comment shangazi yake dai atakupitisha block. Huyu shabiki anasema kwamba Diamond na Wema walikuwa wanapendezana na vitu kama hivyo. Kuna huyu mwingine amemwandikia, kumbatio moja tu katuonesha ua jeusi ambalo hatukuwahi kuliona. Anaitwa Nivuruge. Hii yani ameandika, kapo pendwa kabisa kuwahi kutokea duniani kama Kanye na Kim, ila majini akakata kamba. Neira ameandika, hapa lazima chuki ya milele ibaki. Mange akacheka. Kuna huyu mmoja amemwandikia, sijui anatumia simu gani Zari kujibrand. Huo mwili yani ukimwona live kajazana. Mimi jirani yangu kila siku Tifa yuko kwangu anacheza. Anyway, nadhani huyo anafanya masiara. Isha ameandika, mwaka huu lazima tumpeleke Israeli maana kamtusi hapa.
Aima ameandika sasa hivi naona ataenda kulilia dunia nzima. Ninavyomjua Wema anasubiri ampige tukio lingine, na hivyo ninavyosikia. Anyway, maneno mazito sana watu wanaandika hapa. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comments ambazo wameweka kutokana na hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika. Kama unavyoelewa tena, ameshanunua huu ugomvi kwa hiari yake mwenyewe, lakini jana nakumbuka alieleza kuwa asingeweza kuingilia sana kwa sababu ya ugomvi na Wema, ila kwa sababu Zari ni hasimu wake ndio maana ameingia front kuweza kumtetea na vitu kama hivyo, au sio? Sasa Wema kwa hiki ambacho amekiandika mpaka sasa hivi kuna masaa tu kadhaa amepita, though huwezi kuona comments kutokana na kwamba amefunga hapo, hataki maoni ya watu, anasema watamtumia majeshi na vitu kama hivyo. So pengine Mange baada ya kukutana na hii atakuja kuandika lolote lile, either kuweka wazi kama kamsamehe Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Unafahamu kama nilivyokueleza, hao ni washikaji wa muda mrefu sana. Kwa hiyo uadui ambao umekuwepo kwa kipindi cha hivi karibuni umefanya vitu vingi sana visimamishwe kati ya Mange na Wema Sepetu. Hata support ambayo Mange alikuwa nayo zamani kwa Wema haipo tena sasa hivi, tofauti na ilivyokuwa kipindi kile. Vitu vingi vya Wema basi Mange alikuwepo nyuma akimsupport na mambo kama hayo, lakini sasa hivi huoni tena akifanya hivyo. Kuna hii post ya mwisho ameweka, spend all day in bed today, my amazing friend who also is my neighbor came to keep me company in bed. My friend just had 3 baby weeks ago and she looks amazing already. Sasa hapa anamzungumzia rafiki yake kwamba ana watoto watatu lakini bado ana muonekano mzuri. Of course ni anakuja kuendeleza kile ambacho amekionyesha mwanzo kuhusiana na Zari kunenepa na vitu kama hivyo. Kuna shabiki amekuja hapa amemwambia utaambiwa ameiga kitanda kwa Zari, timu Zari mabogas. Hiyo wigi vipi, mbona hubadilishi? Alafu kila siku unamchamba boss lady. Wewe ni nani? Kuna huyo anaitwa Daniela ameandika Damange msamehe Wema wangu, kaomba msamaha akasema anakuangusha, yeye hajui tu kuchambana. Ila asante kwa kumpigania Wema wangu, maana nimeumia kile kibibi kilivyomchamba. Baba Oti ameandika msamehe Wema Sepetu, kaomba msamaha kwako. Huyo anaitwa Emma ameandika na hicho kimbao chako kumbe unalala heaven. Sawa. Ta Girl ameandika dada Wema kashaomba msamaha huko dada wa taifa, umeona? Kama umelala amka basi tujue umemsamehe au la. Huyu anaitwa Matrin ameandika dada Mange tunakuomba please, tuko chini ya miguu yako, msamehe dada yetu Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart. Ameomba msamaha huko, ama hujaona dada? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comments za watu ambao wanakuja hapa kama Wema ambavyo walivyowaomba waende kwenye page ya Mange kwenda kumwombea msamaha. Anyway, let's wait and see Mange atasema nini baada ya hiki ambacho Wema Sepetu amekiandika. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.